Kwa wasionifahamu, naitwa Samson Amon, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka Katavi. Andika somo linalosema ulazima wa kuijua roho iliyomo ndani yako. Ulazima wa kujua roho iliyomo ndani yako. Roho inayotenda kazi ndani yako. Usiwe kanisani, usiwe kwenye ibada, usiwe Mkristo ambaye hujui ndani yako kuna roho ya namna gani. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Kama mtu mmoja alipata, anaweza akasoma afu nipate msomaji mzuri, angalau niwe na meza mate jamani. Si sawa? Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9, Luka sura ya 9:51 mpaka wa 56. Biblia inasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? 55. Akageuka akawageukia akawakanya akisema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona hichi kisa kinaonyesha dhahiri kwamba Yesu alikuwa na... Naona hii mic kwa kweli, Mungu atupe vyombo angalau vya milioni 30 hapa, vilingane na hadhi ya dhehebu, si sawa eh? Sasa Yesu akawa anaona wanafunzi wawili ambao ndio tumewaona kwenye hadithi hii. Biblia inasema Yesu anatakiwa atoke, nadhani ilikuwa ni Galilaya, aende Yerusalemu. Na ilitakiwa wakati wa kuondoka huko, kama unatakiwa uende Yerusalemu, kulikuwa kuna mambo mawili: upite Samaria utokezee Yerusalemu, au uzunguke Samaria. Sasa Yesu anatuma wanafunzi waende wakamtengenezee mahali. Wenyeji wa Samaria wakamkatalia Yesu. Yakobo na Yohana waliposikia hizo habari kwamba Yesu amekataliwa, Biblia yangu inaniambia wakakasirika, wakaumia, wakamwambia Bwana, sikiliza, sisi Bwana, hawa watu hawa wenyeji wa Samaria hawa, yawezekana walisema hawana adabu, hawafai, dawa yao tushushe moto waue kama alivyofanya Eliya. Kuna matukio mawili ambayo Eliya aliyafanya ya kushusha moto. Tukio la kwanza ni wakati ambapo Eliya anataka kumdhihirisha Mungu wa kweli kwenye mlima wa Karmeli. Sema amen. Kwa Eliya hakushusha moto kama kukomoa watu. Eliya alishusha moto ili kumdhihirisha Mungu wa kweli. Sasa hawa wanataka kushusha moto kama Eliya kwa ajili ya nini? Hello? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Eliya yeye, tukio la kwanza la kushusha moto ni ili Mungu ajulikane. Maana Yezebeli na Ahabu wamegeuza mioyo ya Israeli. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ili Mungu ajulikane, ni mpaka patokee matukio fulani. Sikiliza, Katika maisha yetu kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaviruhusu ili Mungu wetu ajulikane. Tunaweza kuona kwenye Injili ya Yohana sura ya 11. Bethania ulikuwa ni mji ambao ulikuwa hauamini. Mungu akaruhusu Lazaro akatolewa sadaka, akafa, akaoza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Lazaro kufa, kuoza na kufufuka, Biblia inasema kwamba hata jamii ya makuhani wakaamini. Kwa kuna wakati Mungu anaweza karuhusu ukapita kwenye vitu vigumu kabisa, ukanuka mbele za watu, nguo zikaisha, kodi ya nyumba ikaisha, vyombo vikachukuliwa vikatupwa nje. Anachokitaka Mungu, Mungu akikuinua watu wajue kwa. Lakini tukio la pili la Elia kushusha moto ni kutaka kumuonyesha mfalme. Alikuwa anajifanya yeye ana nguvu kuliko Mungu aliye hai. Elia akamwambia, wewe mfalme, sikiliza, ubwa 50 50 wa askari umekuja, ngoja nikuonyeshe. Unajua kuna kipindi kingine Mungu anaruhusu. Kia. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana akasema mimi nitafanya mkutano. Akafanya mkutano. Polisi wakaenda wakamkamata. Wakamweka ndani. Tunaelewana wapendwa? Vizuri. Unajua kuna watu wanasema mimi na kuhubiri magerezani, magerezani mbingu zinaangalia. Yaani wewe unahubiri unaenda nyumbani na kurudi magerezani, ngoja. Uko kazini, unawekwa mahakamani miaka 6 jela ili ukahubiri vizuri. Kwa mwe mnaomba Mungu nitumie, Mungu nitumie, Mungu akutumie, subiri. Yule mtumishi wa Mungu akafanya mkutano. Wakamchukua wakamweka ndani. Kwa nini unapinga agizo la serikali? Kumbe Mungu alikuwa anataka kufanya jambo. Sema amen. Sikiliza, ili upate taji ya uzima au taji ya utukufu lazima upike kwanza taji ya miba. Sasa watu wengi hatutaki taji za miba, hatutaki kudhalilika. Sasa kesi imepangwa ya kusikilizwa mahakamani kwa sababu amevunja sheria ya Jamhuri ya Nigeria. Yule hakimu alikuwa amepewa ile faili akafa. Sasa kuna nini tena? Wakaahirisha kesi. Wakapanga siku nyingine. Yule tena ambaye alikuwa ni wakili ambaye alisema ile kesi akafa wa pili. Wakaona sasa haya majanga haya. Wakaahirisha kesi. Yule hakimu alikuwa amepata na kesi watatu ili asimamie kesi akafa. Wangapi? Wakaambia na oya, hii ngoma hii haifai. Iacheni, muiache iende. Jamani, mnanielewa? Sasa wanafunzi wanasema tushushe moto kama Elia. Kwa kazi gani? Ndio lile ambalo shetani anamfuata Yesu. Bwana Yesu una njaa eh. Muru mawe yawe mikate. Kamsikia mhubiri mmoja akasema sawa, maana shetani alikuwa anamwambia lile, alikuwa anajua Yesu anaweza kageuza mawe kuwa mikate. Shetani Yesu akamwangalia, sasa ni mbwembwe za wahubiri. Akasema sasa shetani, tukubaliane, nigeuze mawe yawe mkate sawa, brube nitaitoa wapi na kugeuza wewe? Shetani akasema a a. Sasa maana yake nini kwenye andiko hili? Unaweza ukawa na nguvu ya kiungu, roho aliyoko ndani yako anaweza kawemo ndani yako. Okay, ukamtumia isivyo kwa maslahi yako binafsi ili mzwe. Au unaweza ukamtumia roho aliyoko ndani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akawaambia, hamjui roho iliyomo ndani yao. Kumbe tunapata kuelewa kwamba tunaweza kuwa kwenye nyumba za ibada tusielewe roho zilizomo ndani yetu. Ukawa mwimbaji mzuri, ukawa mhubiri kama mimi, lakini usijue roho iliyomo ndani yako. Sasa naomba tuiulize Biblia. Biblia Inadhihirisha kuna aina kuu tatu za roho. Tuachane na roho za wanyama. Sawa? Ndani ya Biblia kuna aina kuu tatu za roho. Sasa ni roho ya namna gani? Maana Yesu anasema kwamba hamjui roho iliyomo ndani yenu. Kwa hiyo ilitakiwa Yesu awapeleke darasani waijue roho iliyomo ndani yao. Tunaweza tukamhukumu mtu kumbe, sikiliza, kumbe yule mtu sio yeye, ni nguvu ya roho iliyomo ndani yake. Aina ya kwanza ya roho tunaiona kwenye Mwanzo sura ya 2. Naomba mtu mmoja aliyepata asome. Mwanzo 2 mstari wa 7. Amen. Mungu alipomuumba mwanadamu lilikuwa kama vile ile x-ray para simu. Ilipo tu pale. Ili mtu awe mtu, Biblia inasema akampulizia nini? Pumzi. Ndipo huyu mtu wa nafsi hai akaanza kutembea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pita miaka milioni ngapi kama wana theolojia wenyewe wanavyosema, akaletewa juu. Tuseme kwamba alipopuliziwa pumzi ilipita sekunde 10, alafu akaletewa na mwanamke. Alipoangalia, honey baby mwa. Si sawa? Kwa hiyo kibiblia aina ya kwanza ya roho tunaiona ni roho ya mwanadamu. Na mtu hawezi kuitwa mwanadamu kama ndani yake hana roho. Wakorinto wa kwanza sura ya 2:11. Alipata some. Natakiwa tujue wewe ndani yako una namna gani. Amen. Lazima fike mahali tujue ndani yetu tuna roho za namna gani. Maana zile roho ndio zinaleta matukio. Tunaelewana wapendwa? Wakorinto wa kwanza sura ya 2:11 inasemaje? Ni nani ajuaye mambo ya mwanadamu isipokuwa ni roho ya mwanadamu iliyoko ndani ya nani? Ya mwanadamu. Kwa aina ya kwanza ya roho kibibilia tunaona ni roho ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu aitwe mwanadamu na awe hai mzima ni kwa sababu ndani yake kuna roho. Sema amen. Na niwaambie, roho haionekani kwa macho ya kibinadamu. Roho inadhihirishwa. Roho ni upepo. Ndio maana kwa Kiebrania hata kwa Kiyunani upepo uliitwa roho na roho iliitwa upepo. Si sawa pendwa? Ili tujue mahali kama kuna upepo, mnaona kama ile ndizi mkigeuka pale mnaona? Angalia kwenye miti. Tunajua hapa kuna upepo, si sawa? Lakini kile hali ya uhalisia kwamba upepo ule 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 hakuna aliyeuona upepo. Jamani, mnanielewa? Lakini aina ya pili ya roho, aina ya pili ya roho ni roho ya shetani. Ufunuo wa Yohana 18 na ule mstari wa pili. Aina ya pili ya roho. Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa pili. Amen. Ukisema kule wa Timotheo anasema siku za mwisho watu watasikia roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Kwa hiyo kuna roho ya shetani. Kama vile ambavyo Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho. Vivyo na shetani naye ni roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii roho ya shetani ni moja. Tunaelewana wapendwa? Lakini hii roho ya shetani kuwa ni moja, huwa inajidhihirisha katika maisha ya mwanadamu aliyempa nafasi kwa namna tofauti tofauti. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia. Roho huyu wa shetani ni mmoja, lakini anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, huyu roho yeye anajidhihirisha katika utendaji kwa namna saba au. Kwa nini shetani akiingia ndani ya maisha ya mtu anajifunua kwake kwa namna saba? Ni kwa sababu Hii namba 7 au hizi roho 7 anachukua ule mfumo wa kiungu katika utendaji. Nitakuonyesha kuna wakati wa kimungu, kuna zile roho za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia, roho wa shetani ni mmoja, lakini katika utendaji anajifunua kwa namna ngapi? Kwa namna 7. Ngoja nikuonyeshe. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43. Baadaye nitakimbia tu, msio na wasiwasi. 43 inasemaje? Amtokapo. Amen. Unasikia Yesu anasema? Ngoja. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 2. Inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenasara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo ngapi? Pepo 7. Kwa hiyo shetani anapoingia ndani ya maisha ya mtu, tumeona kwenye Injili ya Mathayo anaingia mmoja, lakini kampeni yake ni kuhakikisha ndani yake anaachilia pepo wengine 7 ili watende kazi pamoja naye. Kwa Maria Magdalena ndani yake alikuwa na pepo ngapi? 7, ambazo hizi pepo zilikuwa zinamtumikisha, zinajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Unajua nimesoma Biblia sehemu moja nikasema kumbe hata na Paulo naye alikuwa na mapepo. Mtume Paulo naye alikuwa na mapepo. Kabla hajaokoka alikuwa na mapepo. Kwa ushahidi wa maandiko. Amen. Jamani, nitakimbia tu, haina shida. Hebu naomba tusome Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 13. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 13. Ingawa hapo kwanza nalikuwa nani? Twende taratibu. Anaposema hapo kwanza, na Wakorintho wa pili sura ya 5:17 inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kale anasema ni wakati ule alikuwa bado hajamjua Kristo. Alikuwa na pepo la kwanza. Pepo la nini? Kwa kikutukana matusi, vile ambavyo Goliath alikuwa akitukana Waisraeli. Wanakwambia Goliath alikuwa anatukana matusi. Hapa akikufyonza karibia dakika 20 niko Wayahudi wote wakachanganyikiwa. Kwa Paulo alikuwa anasema hapo kwanza na alikuwa nani? Maana alikuwa na kisigo. Alikuwa na pepo la nini? Kwa ukiona mtu ana pepo la kutuka, ukiona mtu anatukanana, huo ni udhihirisho wa pepo kwamba huyu ana pepo la matusi. Kwa na Paulo alikuwa nalo. Pepo alikuwa anakera, alikuwa anauzi, alikuwa analeta kichefu. Kuna watu kanisani maaskofu ni kichefuchefu. Yaani toka alipoingia kanisa kwenye kwaya, hey, mazingira yameharibika. Uongo kweli? Yaani unajua, yani unaona angegonga, yani ana sauti iliyoparuza hapa sasa uimbe wewe mwenyewe sauti yenyewe kama chura. Anasemaje? Alikuwa nani? Pepo la pili alikuwa ni mjeuri. La tatu, yaani niliposoma ile andiko sema, ah, kumbe haya mambo yako hivi tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Ukiendelea mbele kwenye Warumi sura ya 7 anasema hivi, lile jema nilotaka kulifanya. Kwa hiyo wakati bado amefungwa na zile pepo na zile nguvu za giza, kuna kipindi unaingia tamani kufanya jema, lakini ajikuta yale mabaya, zile roho zilizoko ndani yake zinamwapaleti. Tunaelewana wapendwa? Kwa sababu roho zikiwa ndani ya mtu, mtu hafanyi kwa sababu anataka yeye, anafanya kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani yake. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, subirini kwanza mvikwe uweza. Sema amen. Na huo uweza ni Roho Mtakatifu. Jamaa, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaona vinatoka katika maisha ya mtu, akawa sio yeye kwamba ni yeye, bali ni roho zilizomo ndani yake. Tukirudi kule kwenye Injili ya Luka sura ya 8, huyu Mariamu ndio tunamwona kwenye Injili ya Yohana ambaye alimpangusa Yesu kwa nywele zake. Ukimchambua yule mama vizuri, alikuwa na roho ya ukahaba. Yaani moja zile pepo 7 zilizomo ndani ya Mariamu, kulikuwa kuna pepo la nini? La ukahaba. Lile pepo la ukahaba likasema hapana, likaongeza pepo lingine la maringo. Tunaelewana wapi? La maringo nasema huwezi ukaringa vizuri, ukitembea barabarani watu wakuone. Linakuja pepo la fashion. Sio Biblia inasema kwamba pepo mchafu mtokapo mtu anaenda kuleta pepo wengine. Na anasema hali ya huyo mtu itakuwa mbaya kuliko alivyo mwanzo. Kwa kila pepo katika maisha ya mtu akiingia analeta staili yake. Mariam, sikilizeni, unatia kwa mpangusa Yesu kwa nywele zake. Maanake pale aliungama akasema, Yesu, nimefanya ukahaba kwenye mji wote, imetosha, ninajitia kwenye miguu yako. Kwa ukiwa na roho za kishetani asikuruhusu ufanye kazi dhambi moja. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Ngoja ningekuonyesha. Anasema kwamba shetani akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Kuna kipindi shetani alimwingia Daudi, si sawa? Alipomuingia shetani Daudi alifanyaje? Ndio tunachukua kile kisa. Waisraeli wanaenda kupigana vita, yeye kama amiri jeshi takiwa aende akapigane, kapepo ka uvivu kakaingia. Uria anaenda kapigane na Yoabu. Pepo wa pili akamwambia, sasa mzee, si una joto, hebu tembea juu ya gorofa. Jamaa akatembea. Anaona mtoto, nakwambia misida Kinyarwanda. Mtoto ameiva kama parachichi zimetoka Morogoro. Ha? Mtoto macho mekundu nakwambia kama vile amekula kungu. Yuko anaoga mtoto watu. Pepo lingine la uzinzi likamkonyeza, oya angalia namba 8 hiyo. Anamwita jamaa, njoo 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 njoo. Mama watu ndio yuko anakwambia yuko anaoga. Akaanza. Pepo la ngapi hilo? Pepo la ngono likaingia. Tunaelewana wapendwa? Kamaliza likaingia pepo la uongo. Pepo la ngapi hilo? Likaingia pepo la kumlewesha mtu, jamaa akaanza kupiga drunken, kacha kancha huyo. Pepo lingine likaingia la kuua. Kwanza pepo la kuficha dhambi. Unajua kuficha nako dhambi ni pepo. Kaingia pepo la kuficha. Baadaye likaingia pepo la kuua. Kuna maisha unaweza ukayaishi yanasukumwa na nguvu ya pepo. Unamuona mama kwenye ndoa ni mkali kama mashine za kusaga. Kisa tunakwambia anataka simu ya touch. Sasa mama, tuanze kodi ya nyumba, tuanze touch. Ulinioa nini? Ulinioa atatalika kama vile dagaa za Kigoma zimewekwa kwenye mafuta. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kuna aina ya tatu ya roho. Hiyo ndio nataka tuichambue leo. Sema haleluya, haleluya. Roho ya tatu tunayoiona kwenye Biblia ni roho wa Mungu. Roho wa tatu ni roho wa Mungu. Anasema kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 9 inasema mtu asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Sema amen. Haleluya. Sasa mtu kama hana roho wa Kristo ndani yake anakuwa na roho wa shetani.
Na ngoja niwaambie, kwenye hizi roho zinadhihirishwa. Ficha mambo yote, huwezi ukaficha roho. Maana roho ndio inaleta tabia ya mtu. Roho ndio inaleta maisha ya mtu. Ndio maana Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Hapo sema matunda maana yake ni udhihirisho wetu na roho. Kama una roho wa Kristo, huyo roho atamfunua. Hatutishiki na raka shaka ndaba bobo shaka. Tutaona maisha yako, tutaona usemi wako, tutaona yako, tutaona maisha yako kanisani. Nikiwa profesa akaja akatuuliza, akafundisha somo, wachungaji, unajua wachungaji sio vizuri. Profesa huyo. Na mimi kule nilikuwa mkorofi, nimeacha jina mialiko Mungu. Haleluya. Unajua tuwafundishe kwa washirika waweze kubalance, wazae watoto angalau wawili au watatu wanatosha. Kama profesa, nashukuru sana. Nashukuru sana. Kama sasa naomba nikuulize, niambie nitafanya fanyaje? Mshirika wangu ana miaka 24, ni mwanaume au mwanamke. Mwanaume ana miaka 30, wako kwenye ndoa ya miaka 4, wana watoto wawili, watafanya fanyaje ili wasizae? Hapo kama sio kuua. Nikaanza kuona mandhari ya chuo kinaanza kuharibika. Kwa sababu tukizaa sana tutashindwa kuwahudumia, hatutawapeleka shule, watalala chini kama kuku. Sawa profesa, ndio. Tufanyeje? Jamani, Bwana asifiwe. Nikiuliza Biblia yangu inaniambia kuna kitabu kile cha Amosi, cha Hosea sura 4 mstari wa 10, kwamba nao watafanya uzinzi lakini hawataongezeka. Ni cha neno kwamba watajamiana lakini hawatazaa. Jamani, si kama mnanielewa vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema hivi, Roho akiwa ndani yako, huna sababu kwambia watu jamani nimejazwa Roho. Maisha unayoyaishi yataonekana mbele za watu. Tunaelewana wapendwa? Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 10, Biblia inasema kwamba Samueli akamwambia Sauli kwamba utaenda utakutana na watu wametoka Gibea, wana kitari, Roho wa Bwana atakushukia juu yako. Biblia inasema kwamba alipokuwa ameshukiwa, Biblia inasema kwamba naye Sauli akabadilishwa akawa mtu mwingine. Sikia kwamba roho ya mtu huwa anambadilisha kutoka analojia anampeleka dijitali. Sema amen. Roho wa Mungu. Sasa huyu roho tunaweza kusema ni mmoja. Sema roho wa Mungu ni mmoja. Lakini katika anatenda kwa namna tofauti tofauti. Lakini ukiiuliza vizuri Biblia ni kwa namna saba. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hizo ndio roho saba za Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5 inasema hizo ndio roho saba Mungu. Kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6 anasema hizo ndio roho saba za Mungu. Na hizi roho saba za Mungu, Yesu kama mwanadamu akiwa hapa duniani kama mwanadamu, na yeye ndani yake alikuwa na roho. Tunaelewana wapendwa? Maana kuna Injili ya Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4 inasema ni Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema akamuona Yesu ndani yake akiwa na roho ngapi? Roho saba. Naomba tuzisome. Mimi nataka tukumaliza si muda mrefu. Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka 2. Tuna Wakristo nakuta yani yeah. Twende taratibu. Isaya anamuona Yesu kwamba na roho ya Bwana itakuwa wapi?
Itakuwa ndani yake. Kwenye Agano la Kale imesema ni juu yake. Tunaelewana wapendwa? Lakini Yesu tukiuliza vizuri Biblia, Yesu alikuwa ni jamani ni nabii. Na manabii kwenye Agano la Kale walikuwa na haki ya Roho wa Bwana kukaa ndani yao. Si sawa wapendwa? Kwa Roho wa Bwana alikuwa hakuwa juu ya Yesu. Alikuwa ndani ya Yesu. Tunaelewana? Roho wa Bwana, nitakwambia baadaye Roho wa Bwana kazi yake ni ipi. Roho ya pili inasemaje? Alikuwa na roho ya hekima. Hekima kazi yake ni nini? Ni pale matatizo yanapokuwa yametokea, hekima inatatua matatizo. Sema amen. Roho ya maarifa ni pale ambapo njia haipo. Waisraeli wamekwenda wamefika bahari ya Shamu. Musa anaangalia kwa macho ya kibinadamu, hakuna njia, lakini ni roho ya maarifa. Sema amen. Ilimsababisha Musa kaona njia. Sema amina, amina. Mtu mwenye roho ya maarifa, sikiliza, anaweza kaona vitu ambavyo watu wa mwilini hawawezi wakaviona. Ni roho ya maarifa. Unawaambia watu, sikiliza, najisikia ndani yangu nitafanya hiki. Watu wa mwilini wanasema wewe. Unawaambia watu, mimi najisikia miaka ya nyuma huko najisikia upako wa kufundisha vyuo vya Biblia. Watu wakasema, yani Samsoni jamani, hata form 4 hukumaliza. Nenda zako huko. Tunaelewana wapendwa? Yesu alikuwa na roho ya maarifa. Hiyo roho ya maarifa ndio ilisababisha awaambie watu wakati ule anadaiwa kodi, nendeni kule mkavue samaki. Yule atakayezuka wa kwanza huyo ana shekeli. Ilikuwa ni roho ya maarifa hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho nyingine inasemaje? Roho ya mashauri. Unapokuwa na Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana akiwa ndani yako, sikiliza, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuachilia mashauri ndani yako. Huwezi ukavaa nguo za ajabu alafu unaanza rakasa, sio kweli. Yawezekana utampa nafasi roho ya mashauri. Tunaelewana wapendwa? Roho ya mashauri. Na mtu ambaye ana roho ya mashauri, hata kama kikao kilikuwa hakiendeki, mwenye roho ya ushauri akifika hapo mambo yanaenda. Tunaelewana wapendwa? Roho nyingine, roho ya maarifa. Haya, ndio hapo nilikuwa nataka niangalia vizuri mzee. Kuna roho ya uweza. Jamani, Bwana asifiwe. Hapo anasema na roho ya kumcha Bwana. Hii roho ya kumcha Bwana inapoingia ndani ya maisha ya mwamini, ndipo pale mtu anakuwa na kicho. Kicho maana yake ni hofu, maana yake ni heshima. Anatembea akiwa anamheshimu, awe peke yake au asiwe peke yake. Ndio yule hata kama mume hayupo bado anaendelea kuwa mwaminifu. Roho ya kumcha Bwana ndio inasukuma mtu hata kufunga duka kanisani, maana ndio inamfanya mtu kuwa na adapt na Mungu. Yaani ukiona Mkristo yeye ni Mkristo wa Jumapili tu, yawezekana roho ya kumcha Bwana haimo. Si sawa wapendwa? Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na leo natamani tumwambie Bwana, achilia roho wako akae ndani yetu. Maana Biblia inasema yeye asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Anaposema roho wa Kristo maana ni ule mjumuiko wa utendaji wa roho ndani ya maisha ya mtu. Tunaelewana wapendwa? Turudi sasa kwenye roho wa Bwana na roho wa uweza. Bwana asifiwe. Anasema na roho ya Bwana. Kwa nini haijaanza roho ya maarifa? Haijaanza roho ya uweza, ilianza roho ya Bwana. Kwa sababu katika utendaji alianza ule utatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu ili atukomboe, Yesu ili afanye miujiza, ambatana na roho mbili. Mnanielewa kanisa? Na miujiza yako imebebwa kwenye hizo roho mbili. Ni roho wa Bwana ndani yako, ya uweza ndani yako. Kwa Yesu alitukomboa. Kumbuka Yesu wakati yuko duniani alikuwa ni binadamu kabisa. Tunaelewana wapendwa? Alihitaji na yeye roho wa Bwana.
Ndio maana anasema kwenye ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa. Sema amen. Sikiliza, kuna vifungo vingine haviwezi vikafunguka, viwe vya ndoa, viwe vya biashara, viwe vya huduma, kama ndani yako huna Roho wa Bwana. Kwa ili Yesu akomboe watu, Roho wa Bwana manake Mungu mwenyewe awe ndani yake. Ndio maana Roho wa Bwana. Tunaelewana wapendwa? Sikiliza Waamuzi 16. Ili Samsoni, tusome kwanza, tusome, naenda kumaliza. Waamuzi 16 na ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 30. Naomba tusome ile 13 basi. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nitaka nikuonyeshe, tumalize na Samsoni. Samsoni aliitwa kwa ajili ya kazi ya kuwakomboa Israeli, na hawezi kuifanya hiyo kazi kama ndani yake Roho wa Bwana hayuko ndani yake. Sasa Agano la Kale Mungu alikuwa anazungumza kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo itakiwa Samsoni awe na vishungi 7 vya nywele. Vile vishungi 7 vya nywele maana yake ni udhihirisho, ni kiashiria kwamba Roho wa Bwana yuko juu yake. Amen. Biblia inasema Samsoni akamkusanyikia Wafilisti, wanajeshi makomando waliochaguliwa 1000, wakamvizia sehemu inaitwa Lehi. Wana mapanga, wana magari ya kijeshi. Biblia yangu inaniambia Samsoni amepanda juu, anawaangalia Wafilisti. Biblia inasema pale pale Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu. Amen. Akamjia kwa nguvu, naye akashika mfupa wa paya, mfupa wa punda. Tunaelewana wapendwa? Na Injili ya Marko inamdhihirisha Yesu kama ni mbeba mizigo wetu. Sema amina. Kwa pale kushika mfupa wa punda, maana yake kwanza na vishungi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado ana mfupa wa taya, maana yake mkononi mwake ana Yesu Kristo. Sema amina. Biblia inasema pamoja na kwamba wale ni makomando 1000, alikuwa akimpiga ngumi mtu mmoja, anafika mpaka Lugalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuishia hapo. Haikuishia hapo. Kaenda zake Gaza. Maana jamaa alikuwa ni mtu wa mademu. Kaenda Gaza, wakamwambia oya, yule mshikaji, yule mshua, yuko mle. Ah, sawa. Wana theolojia. Kuna kipindi na waamini kivile. Wanasema ule mlango wa Gaza, yale malango yalikuwa ni makubwa. Yalikuwa yanafungwa na wanaume walioshiba. Huku watatu kule watatu, sita. Wanaanza moja mbili, saa 12 jioni, mlango ki. Wakilifunga mwenzangu, kama ulikuwa huko huko, ulikuwa huko Chanika, hurudi mpaka kesho. Sasa binadamu ni binadamu mwenzangu, wakatoboa ukuta, wakaula ule ukuta wa Yerusalemu, wakawa wanapenyeza. Ndio Yesu akatoa ule mfano wa rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Maana ule mlango umefanya nini? Samsoni wakamfungia mlango. Kwamba Samsoni watamuweza. Biblia yangu inaniambia usiku wa manane. Kuna wakati unapita kwenye mapito, inafika saa 8 ya usiku, una maswali yasiyokuwa na majibu, kama maswali niliyokuwa nayo kwamba wewe Mungu umeniacha, Mungu labda hukuniita, yawezekana nimejiita mwenyewe. Sikiliza nikwambie, ule ule usiku wa manane, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjia Samsoni kwa nguvu, akasema come on. Akaenda pale pale kwenye lile lango, wale watu akaona, he, chobaliko nenda na mkuki wako. Wanaanza baya, nenda mwingine, wewe wewe wewe. Jamaa yuko anangoa mlango. Jamaa akanyanyua lile mlango, alafu kifua na kwa inawezekana yale manyoya kwenye kifua ni kama msumeno. Watu wakiangalia nani aende? Utarusha mkuki. Haleluya, haleluya. Samson akanyanyua lile lango, akapanda na sio kwenda nalo chini, akapanda nalo kwenye mlima. Sikiliza, kuna wakati mwingine majaribu usishuke nayo bondeni, panda nayo mlimani ili wabaya wako waone. Sikiliza, kuna wakati Mungu anaruhusu upande mlimani wabaya wako waone. Kilichosababisha ni Roho wa Bwana ndani yake. Sijui kama unanielewa vizuri. Nimesema kuna miujiza mingine haifanyiki. Kuna vitu vingi tunasema, Baba, ulisema kwenye neno lako kwamba sisi hatutakuwa mikia. Kwa hiyo mama ameniambia tanule kile kiwanja, nilimpigia simu. Zinaisha.
Ili mbingu ziangalie, je, roho iliyomo ndani yako unaifahamu? Tunarudi kwenye somo mama, sawa? Samsoni kilichomuokoa roho ya Bwana, kama Elia aliweza kushusha moto, na mimi nasema kwa jina la Yesu, tunaweza tukashusha mioto juu ya maadui zetu, tunaweza tukang'oa kila kitu ambacho kimeinuka kwa jina la Yesu Kristo. Mnanielewa wapendwa? Tumwambie jioni, mchana wa leo, Mungu leta roho wako mtakatifu. Tunaelewana wapendwa? Tumwambie Mungu leo tunahitaji na sisi, maana Biblia inasema Mungu amemwaga roho wake kwa wote wenye mwili. Hakuna upendeleo. Kama roho wa Bwana alishuka kwa Yesu, kama roho wa Bwana alishuka kwa Samsoni, na mimi leo natamani ashuke ndani yangu. Sema amen. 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 Nimalizie kwa kusema hivi. Samsoni yuko Gaza, wakampiga upara wa wembe. Unajua kuna kipindi kwenye maisha ya wokovu unacheza cheza na shetani anakunyoa wembe. Amen. Akanyolewa upara wa wembe. Akaanza kufanya kazi ambazo hazimhusu. Yeye ameitwa kwa ajili ya kukomboa Israeli, Wafilisti wanampa kazi ya kusaga. Leo tumwambie Mungu, sikiliza Baba, tumesagishwa ngano imetosha. Tumesagishwa ngano imetosha. Tumwambie Yesu, tuko hapa. Hebu turudishie upako mpya. Achilia nguvu mpya. Yawezekana ni kweli tulikutenda dhambi, ni sawa. Kwani kutenda dhambi ndio mwisho wa safari ya wokovu? Lakini tusitende dhambi, kwamba neema ipo. Maana kuna wengine wanasema, yeye alituambia mchungaji wa Katavi tutende dhambi. Ukitenda dhambi parapanda ikalia unabaki mwenzangu. Nachokwambia ni hiki, hata kama umetenda dhambi usigalegale tena kwenye matope ya dhambi. Mwambie sikiliza Bwana, ile neema iliyoshuka kwa Samsoni akiwa Gaza gerezani, na mimi naihitaji leo. Uone Mungu atakavyokutumia mara mbili yake. Amen.